Biblia inasema hivi, mshahara wa dhambi ni mauti. Mwanadamu alipokosea kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 pale, Mungu alikuja, ilibidi mnyama afe. Kanuni imenyoka hivi, mshahara wa dhambi ni nini?
Amen. Ni mauti.
Hakufa Adamu, ila alikufa mnyama, akachinjwa, akachukuliwa ngozi yake, akaenda akavishwa Adamu, kwa sababu ni kanuni. Ikatoka mahali pale, akaja Yesu Kristo, anakuja kudili na jambo lile lile la kwamba kuja kumwokoa mwanadamu. Na kwa sababu mwanadamu alikuwa na dhambi, kanuni ni ile ile, mshahara wa dhambi ni nini?
Yes. Ni mauti.
Ni mauti. Yesu ikabidi afanyeje?
Auawe.
Auawe.
Yes.
Mungu sasa hivi hana mwingine tena wa kumtoa, hana mbuzi tena, hana kondoo tena.
Yes. Yes.
Kondoo waliisha kwenye Agano la Kale. Warumi sura ya 3 mstari wa 19. Mshahara wa dhambi ni nini?
Ni mauti.
Ni mauti. Wale ambao watakuwa hawajamwamini Yesu mpaka kipindi cha mwisho watatupwa kwenye ziwa la moto, maana mshahara wa dhambi ni nini?
Yes. Yes. Ni mauti.
Ni mauti. Kanuni haibadiliki.
Yes.